Vibanda. Jamani, hem, tumwogope Mungu. Sote sisi tunapita barabarani. Kwanza mfahamu, mji wa Zanzibar uko chini ya UNESCO, shirika la Umoja wa Mataifa sayansi na elimu. Zanzibar mji mkongwe wake uko under protection conservation ya shirika la UNESCO. Unapotakiwa ukijenga, hata ukifanya renovation, marekebisho ya maeneo yale, lazima ufate mwongozo wa UNESCO. Sisi hapa Chama cha Mapinduzi, ile eneo letu tulikuwa na mchoro sio wa moli ya ghorofa 5, tulipeleka ukafeli. La kwanza. Lakini la pili, hivyo angalieni yale makontena ya mabati yalikuwa mwanzo ndio sana sasa hivi pale. Jamani, na nakuombeni waandishi wa habari mliotoka Tanzania bara, mkitoka fanyeni tu hapo, piteni mchangani, nendeni mpaka Hurumzi na Kiponda, mtizame maduka ya pale, ndio sana maduka haya. Zungumza kwa mfano, bahati nzuri waziri wa afya ni kutoka ACT. Hata hili hamlioni. Serikali hii ndani ya miaka 2 imejenga hospitali kila wilaya, hospitali 12 zenye vifaa vyote vya kisasa, CT scan, MRI, X-ray na vifaa vingine. Na yeye anajua hilo. Na nyie kamuulizeni, sikutajieni hapa, kamuulizeni waziri wa afya anatakiwa aajiri odali tu wangapi, ili nakuacheni kitendawili mkamuulize yeye, ambaye serikali imeshatoa kibali za ajira hizo anazo. Kamuulizeni Mazrui, ndo naibu katibu mkuu wa ACT, ana hospitali 12, lakini ana hospitali nyingine kubwa ya kisasa ambayo hata Dar es Salaam baadhi ya mikoa hawana.